Lengo kubwa ya baraza hili la madiwani ilikuwa ni kupitia na kupitisha bajeti ya ukarabati na matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 22/23. Bajeti hiyo inagawanyika kwenye makundi mawili. Tulikuwa na bajeti ya fedha za mfuko wa barabara Road Fund, ambayo bajeti yake iko takribani bilioni 3.6, na tulikuwa na bajeti ya pesa za mfuko wa maendeleo ukijumuisha mfuko wa jimbo, mfuko wa maendeleo wa Road Fund na fedha za tozo ya mafuta fuel levy, ambayo inajumuisha jumla ya bilioni 2.5. Kwa hiyo tuna jumla ya bajeti ya bilioni 6 almost point mbili kwa mwaka wa fedha 22/23, ambapo tunategemea kwenda kufanya matengenezo ya barabara ya routine maintenance, matengenezo ya kawaida zaidi ya kilomita 400 kama na 30, matengenezo ya sehemu korofi karibia kilomita 300 na matengenezo maalum kilomita takribani kama 150. Na kazi hizi tunategemea zianze mwaka wa fedha ujao, yani mwaka wa fedha wa serikali kuanzia Julai 22 kuelekea 23. Kwa binafsi yetu sisi kama TARURA tunashukuru sana Baraza la Madiwani la Jiji la Tanga limepokea na kupitisha bajeti hiyo. Kwa hiyo tunategemea sasa kuendelea na michakato mingine iliyobakia ili kukamilisha utaratibu wa hiyo bajeti. Kwa kweli mimi nataka niwaombe sana wananchi wa jiji la Tanga kwamba barabara ni maendeleo, maendeleo ni barabara. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa sana serikali inapotenga pesa na kutengeneza miundombinu ya barabara kuilinda kwa nguvu zao zote, kwa sababu bila barabara maendeleo hayawezi yakapatikana.
Mimi niwashukuru waheshimiwa madiwani. Kikao chetu kimekuwa na tija, lakini tumejua nini TARURA wanafanya kwenye kata zetu. Ni mengi yanayofanyika kwenye kata zetu, lakini huwa hayanaga, watu wanaona kama hayana tija kwa madiwani, lakini yana tija sana kwa madiwani, kwa sababu wanajua ni TARURA, hawajui kama diwani ni sehemu ya TARURA, ni sehemu ya diwani au ni sehemu ya halmashauri. Niendelee kusisitiza meneja wa TARURA, uendelee kuwasisitiza wale mainjinia wako wanaosimamia zile barabara, kuwapa hadhi waheshimiwa madiwani wa kata zile husika, kwa kwenda kuripoti kwenye ofisi za kata kujua nini kinafanyika, kilomita ngapi zinajengwa, karavati ngapi zinajengwa. Ni mbaya sana kulikuta karavati linajengwa diwani hujui. Ni mbaya sana kuikuta drift inajengwa diwani hujui. Ni mbaya sana kukuta vifusi vinajengwa diwani hujui. Inaonekana diwani sio sehemu ya hiyo barabara. Kwa kweli hili Mheshimiwa Injinia Mwambene, naomba ulisimamie kwa nguvu zote. Mkandarasi kama hajaanza kazi aripoti ofisi ya mtendaji, na watendaji wako, na ndio maana tumewabakiza humu, wawape taarifa waheshimiwa madiwani kwamba mkandarasi wa barabara fulani anaijenga mtu fulani na ataijenga urefu fulani na itajengwa kwa kiwango fulani, ili diwani aweze kujua na kujibu kwenye ile mikutano na kuwapa maelezo waheshimiwa wananchi.
Utendaji wao ni mzuri wa barabara zinazowahusu TARURA, lakini tumeshauri wanapotengeneza barabara zao kwa kiwango cha lami au kiwango cha changarawe, basi wazingatie zile barabara za mitaa ambazo zinashughulikiwa na jiji la Tanga kufanya mawasiliano. Kwa hiyo ni vizuri wanapokarabati zile barabara zao na kuweka makalvati, wawasiliane na barabara za jiji ambazo makalvati yanaelekezwa kupeleka maji kuepuka ile athari ya mazingira kwenye zile barabara na kero kwa wananchi.